Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni mimi hapa Mwinjilisti Deo, nimerudi tena ili niweze kuwaletea ujumbe ambao nimepewa na Mungu. Ujumbe ambao unahusu kuzaa kwa UCHUNGU. Kwa ujumbe wa leo unasema utazaa kwa UCHUNGU. Kabla ya yote tumshukuru Mungu kwanza, tukaribishe uwepo wa Mungu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neema hii na kibali umenipa kusimama mbele zako na mbele ya wasikilizaji hawa na watazamaji pia. Mungu, neno lako ukalibariki sasa, kila atakayesikia, kila atakayeangalia upate kumfungua na kumponya, hususan ni mwanamke huyu aliye mjamzito. Bwana ukaweze kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu tawale mahali hapa na umiliki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno letu la leo linasema kuzaa kwa UCHUNGU, na tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia UCHUNGU wako na kuzaa kwako kwa UCHUNGU utazaa watoto. Haleluya, Bwana asifiwe. Mimi ninasema ya kwamba akamwambia mwanamke ya kwamba kuzaa kwako utazaa kwa UCHUNGU nawe utazaa watoto. Kwa nini neno hili linakuja kwa ajili ya wamama ambao Mungu amesema watazaa kwa UCHUNGU? Ni mara nyingi sana tumekuwa tukiona wanawake wengi wanazaa kwa upasuaji, wanazaa kwa upasuaji, kwa kisu, kwa kiwembe, na hili ni tatizo kubwa sana ambalo nimekuwa nikilishuhudia, na hasa kwa wale ambao wamekuwa wakinishirikisha niweze kuwaombea ili waweze kuzaa salama. Huenda kuna shida sana, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba kila mwanamke azae kwa UCHUNGU. Baada ya kuwa Adamu na Hawa wamemkosea Mungu, mwanamke yule alipokubali kutii sauti ya shetani akala tunda ambalo Mungu aliwakataza wasiweze kula. Adhabu ya Mungu ambayo alimpa yule mwanamke ni adhabu ya kuzaa kwa UCHUNGU, kulingana na dhambi ambayo ameifanya kutokutii sauti ya Mungu. Mungu akamwambia mwanamke kwamba kuzaa kwako utazaa kwa UCHUNGU, nawe utazaa watoto. Kwa nini leo mwanamke uzae kwa kisu, kwa upasuaji? Sikiliza nikwambie, Mungu amenituma nikwambie ya kwamba huenda kuna mahala ambako umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huenda kuna mahala ambako umemtenda Mungu dhambi. Tubia dhambi ili Mungu aweze kukusaidia. Bwana majeshi Yesu Kristo anachokitaka kwako umrejee yeye, kwa maana mabaya haya yametupata kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Kuzaa kwa kisu, huenda kuna mara ambako umekosea. Mabaya kuzaa kwa kisu yamekupata kwa sababu hujatii sauti ya Mungu, Bwana Mungu wako. Kwa nini uzae kwa UCHUNGU? Huenda shetani ameongeza adhabu yake ambayo Mungu hakuiweka ya kwamba uzae kwa upasuaji. Mungu adhabu amekupa ni kuzaa kwa UCHUNGU, na kila mwanamke anatakiwa azae kwa UCHUNGU, sio kwa kisu. Maana yake ukiona umezaa kwa kisu, tafakari, kuna mara ambako umemkosea Mungu. Tafakari, jiulize mara mbili mara mbili, kwa nini mimi nizae kwa kisu na wakati Mungu ameniambia nizae kwa UCHUNGU?
Lipo jambo ambalo wewe umeshindwa kulitimiza kwenye maisha yako mwanamke. Mama yangu, dada yangu, kuna mahala ambako utakuwa umekosea. Kuna mahala ambako umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninasikitika sana napoona watu wa Mungu wanazaa kwa upasuaji, watu wa Mungu wakizaa kwa kisu, lakini sio mpango wa Mungu. Nakwambia kuzaa kwa kisu sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani ambao ameweka yeye mwenyewe. Leo nimekuja nikwambie ya kwamba wewe unanisikiliza, hautozaa kwa kisu tena, hautozaa kwa upasuaji. Bwana majeshi amenituma nikukumbushe ya kwamba tengeneza njia zako, tengeneza na Mungu, tengeneza mara ambako umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ili ya kwamba utakapofika sehemu ya kujifungua uweze kujifungua salama. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na kuzaa utazaa kwa uchungu na utazaa watoto. Watoto unatakiwa uzae kwa uchungu wala si kwa kisu, na kwa uchungu utazaa watoto wengi sana. Ndio maana mpango wa shetani kwa wanadamu ni kwamba wazae kwa upasuaji ili wasije wakazaa watoto wengi. Ndio maana ukizaa kwa upasuaji mara mbili, mara tatu, mara nne, hautamani tena kuzaa kwa sababu na kwa umechoka. Kwa hiyo shetani ameleta mpango huu ili ya kwamba aweze kuondoa mpango wa Mungu ya kwamba zaeni mkaongezeke. Na mimi nakwambia ya kwamba kuna mahali ambako umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna mahali ambako umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tengeneza sasa, urudi tena ili ya kwamba Mungu akusaidie wewe mama ambaye ni mjamzito, wakati wa kwenda kujifungua uweze kujifungua salama. Nami Mungu amenituma ili ya kwamba niweze kuombea ya kwamba uweze kuzaa salama, ya kwamba uweze kuzaa kwa uchungu, nawe utazaa watoto wengi. Haleluya. Yapo maovu mengi sana, makosa mengi sana wanadamu tumeyafanya ambayo ametusababishia sisi tuweze kuenda kwenye mpango wa shetani wa kuzaa kwa kisu. Nitakwambia ushuhuda mmoja ambao Mungu amefanya na ametenda. Wakati ambako nilipokuwa nimelala usiku wa manane, Mungu akaniletea picha ya mwanamke mmoja ambaye amelia kwa miaka mingi sana, amelia kwa miaka mingi sana ili Mungu aweze kumpatia uzao. Mungu akaniletea picha mbili za mwanamke mmoja. Aniletea picha moja ambayo ni picha yule mwanamke alikuwa na ni sura halisi ya maisha yake, yani jinsi alivyo Mungu alivyomuumba. Alafu pembeni kaona sura nyingine ambayo ni ya kwake, lakini sura ile nyingine, ile picha nyingine alikuwa ni mwanamke ambaye amejichubua sana, amejipamba kwa mapambo mengi sana. Lakini sasa nashangaa yule mwanamke ananililia ili ya kwamba niweze kumwombea apate uzao. Ndipo Bwana akaniambia, ona jinsi ambavyo sura yake imeibiwa, ona jinsi ambavyo ameibiwa sura yake, amejiharibu kwa mapambo, amejiharibu kwa vitu mbalimbali. Ndivyo sasa ndipo Bwana akaniambia ya kwamba mwanamke halisi ni picha hii ambayo unaiona hapa pembeni. Ona jinsi ambavyo amejiharibu. Mungu akaniambia mpelekea ujumbe wa kwamba umwambie akatoe uchafu ambao amekuwa akijipamba, kwa maana ya mapambo. Mungu akaniambia niende nikamwambie atoe uchafu kichwani. Kwa hiyo alikuwa na mapambo, amesuka heleni, alafu amejichubua mwili mzima. Sura ambayo anayo sio ya kwake, ni sura tu shetani amembandika kupitia mapambo. Ndio maana pembeni nilikuwa ninamuona yeye mwenyewe halisi, ule mwili halisi ambao Mungu alimpa. Mungu akaniambia mwambie atoe. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia kama alitoa, kama hakutoa, lakini ujumbe nimemfikishia ili ya kwamba Mungu aweze kumtendea apate mtoto.
Na wengi sana mnakosa uzao kwa sababu ya mapambo, nyie wanawake, kwa sababu ya maovu ya machukizo mbele za Mungu ambayo Mungu amewaambia msiyafanye, mmefanya. Ndio maana Mungu amezuia baraka kwenu, baraka za watoto, baraka za uzao Mungu amezuia kwa sababu ya machukizo. Lakini Mungu amenipa neema hii nikwambia kwamba Mungu anachukia na Mungu anakosa kutenda juu ya maisha yako, anakosa kusaidia uzae salama, anakosa kusaidia uzae kwa UCHUNGU kwa sababu ya vizuizi ambavyo umeviweka wewe mwenyewe. Mungu ametuma nikwambie ya kwamba tengeneza leo, acha machukizo hayo ili Mungu aweze kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Najua sisi wanadamu tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Nataka tuende tuombe toba mbele za Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu, kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba rehema, naomba utusamehe. Msamehe mama huyu, msamehe binti huyu. E Bwana, mtakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Huenda yuko leba, yuko hospitalini, anapata UCHUNGU, UCHUNGU na kata, UCHUNGU na kata. Bwana, naomba rehema kwa ajili yake, naomba umsamehe, naomba mrehemu, naomba Yesu Kristo kamhurumie sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana majeshi, nami nasimama mbele zako, ninamwombea mama huyu, ninamwombea dada huyu, ninaiombea familia hii, ninawaombea watoto wako hawa wa kike, ni wajawazito, wengine wameenda hospitalini, wengine wako wanajiandaa ili waweze kujifungua wapate uzao. E Bwana majeshi, tazama jinsi ambavyo shetani amesimama ili ya kwamba waweze kupoteza maisha, waweze kupoteza maisha, waweze kuzaa kwa upasuaji, kwa operation. Nami Bwana simama kama Bwana uishivyo na roho yako, nami nasimama mbele zako, naenda kuvunja kila roho za kichawi, naenda kuvunja kila roho za upasuaji, ninavunja roho za operation, ninavunja roho ya mauti juu ya mama huyu, roho ya mauti juu ya wazazi hawa, roho ya mauti juu ya watoto wanaozaliwa. Ninakataa kafara juu yao, ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya upasuaji, nazuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninazuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwambia mwanamke, we mama mzazi, utazaa kwa UCHUNGU, utazaa kwa UCHUNGU, utazaa kwa UCHUNGU kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utazaa kwa UCHUNGU kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema hautokufa waliopanga ufe wakati unajifungua, hautokufa, hautokufa, bali utaishi ukasimulia matendo makuu ya Bwana majeshi Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nazuia mauti kwako, nazuia mauti kwako, nazuia mauti kwako, nazuia operation kwako, nazuia operation kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuzunguka kwa ukuta wa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambao hujapata uzao, ninakuombea upate uzao kuanzia sasa. Bwana majeshi afungue uzazi wako, afungue tumbo lako, ukazae watoto kwa UCHUNGU, ukazae watoto wengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea utukufu na heshima Yesu Kristo. Nimetamka uzae salama, uzae salama, watoto utakao wazaa wakawe salama, hawatokufa bali wataishi wakawe na afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Mungu akubariki sana.